Huyu Kadiko ni nani kwanza? Mimi nataka kujua nyuma yake kuna nani? So mimi kabla sijawa mbunge kina Zitto Kabwe wanakaa pale wanazungumzaga Kadiko. Mpaka leo Kadiko yule yule tunahangaika kila CAG. Ni nani yuko nyuma yake? Au na yenyewe ni Chalinze ile? Eh? Au na yenyewe ni ile Chalinze ilikuwa ina haina mwenyewe nyuma yake? Kwa sababu najiuliza kila mwaka tunazungumza kitu kimoja kile kile. Nakumbuka rafiki yangu Mbarawa mwaka jana Songe alichangia pale, mheshimiwa mbunge wa Itilima, ukasimama hapa kwenye kuhitimisha ukasema unairudisha TAA. Sasa bado tena Kadiko amekuja humu ndani, na bado mwaka jana tumeona tena mwezi wa ngapi amesaini tena mkataba na Waarabu kuchukua airport ya Arusha. Sasa mnatuchonganisha tu na watu, maana watu ni hawa hawa tunakutana mitaani.
Naitwa Andrea Zakayo Mungure, ni mkazi wa kijiji Samaria. Kabla ya uhuru nilikuwa naishi Samaria. Kabla ya uhuru wa Tanganyika nilikuwa naishi Samaria na wazazi wangu nikiwa mtoto mpaka nikawa mkubwa, nikawa mtu mzima. Leo nina miaka 70 kasoro pointi kidogo kama miezi minne mitano nifike miaka 70. Wakati wote ulikuwa naishi katika ardhi hii kama ardhi halali ya baba yangu, kwa sababu alikuwa na utawala wa serikali wakati ule, anaishi hapo wakati wote bila buguza. Uwanja wa ndege unajengwa pale mwaka 69 70. Nilikuwa mtu mzima nikaenda kufanya kazi pale na mimi kwa mikono yangu kwenda kuroga sege, kufagia tofali na mafundi. Nikiwa ninajua kwamba pale ni unajengwa uwanja wa ndege kwa ajili ya kutulia ndege. Basi wakati huo nimekaa sijaona buguza mpaka ilipofika mwaka 2022 tarehe 25 mwezi wa 11. Walikuja maaskari wakiwa na magari ya washawasha, mabomu ya machozi. Maaskari ni wengi, sikujua, sikuweza kupata idadi yao, maana zilikuwa Land Rover nani ile gari za mkonge zilikuwa 4 za magari hizo zinaendesha hizo. Wacha ya mawashawasha ni tofauti. Wana maaskari wenye kufunga mabomu na madaria yale ya kuweka kifuani ili mtu akirusha hata jiwe lisimguze, wakiwa na mibunduki zaidi ya 20. Ama askari walipokuwa wanakuja kule walikuwa na magari yenye mifuko ya simenti, diga, maana diga nimeshafanya nayo kazi kule kia wakati huo ni uwanja unajengwa na ifahamu vizuri. Wakawa wanatembea mahali wanatoboa ardhi, wanaweka beacon kwa nguvu na ile mabomu yao wakiwa wanaangalia watu kwa macho makali. Ukija unasogea unaambiwa nini? Toka hapa, una shida gani? Nenda. Unatimuliwa kwa haraka usijue nini kinafanyika. Wakakaa. Baada ya hapo wamekaa mpaka tarehe 12 mwezi wa 12. Wameshaweka hizo beacon eneo hilo la kwetu. Wakaja tarehe, sikumbuki tarehe vizuri maana imeandikwa kwenye karatasi, lakini ni mwezi wa 12. Wakai mwanzoni. Wakaja wakaanza kuchora nyumba milango rangi nyekundu na kutu hesabu miti yetu kwenye maeneo na minyaa na kutulazimisha kusaini vitu ambavyo si halali. Nasema si halali kwa sababu sikuona karatasi ninayo saini kwamba nasaini nini, wala sikusomea nilicho saini. Namuuliza na saini, anaambia hapa sio mahali pa maswali. Saini, usiposaini hutaki kusaini, hutaki kusaini kwa fujo. Kwa fujo nzito. Basi nikaona ni ngumu, nikabidi nikasaini kwa sababu naona hapa naweza nikapoteza maisha, kwa maana bunduki inanielekea usoni. Nikasaini kitu cha kuonewa. Nimeonewa maana nimelazimishwa kusaini kitu ambacho si sahihi. Baada ya kusaini, wakaenda shambani kwangu wakahesabu miti yangu niliotesha ya kisasa ile ya asili ya kuhesabu hata mmoja, hata mmoja. Wakaenda maeneo yangu wakazunguka kote wakahesabu minyaa yote wakamaliza. Wakaja wakaenda shamba la mwingine. Walipoenda shamba la mwingine nikaambiwa nisikanyage pale, nitamuelimisha mwenzangu. Basi mimi nikakaa pale kwangu nikiwa nalia siku tatu na umo. Maana niliona kitu cha ajabu kuvamiwa na askari kama mkimbizi. Mimi si mkimbizi, ni Mtanzania. Mimi si Mkongo, ni Mtanzania. Mimi si Mrundi, ni Mtanzania. Mimi si Mnyarwanda, ni Mtanzania. Wala sijatoka hata nchi ya Kenya jirani. Mimi ni Mtanzania, nilizaliwa hapa, nimekulia hapa Samaria, na hata sasa hivi naamini kwamba nitafia hapa Samaria. Imani yangu nitafia Samaria. Na watoto 14 na wajukuu zaidi ya 12. Na watoto wangu wengi wao wako shuleni, wengine wameoa, wameolewa. Sasa mimi nashindwa. Unapofanywa haya, nilifanywa mambo ambayo si halali. Haijatosha, nikaja nikaondoka nikaenda mahakamani. Na wenzangu tukaenda kulalamika. Tukaenda kule tukafungua kesi. Kesi yetu tumefungua. Mwandishi wa habari, kesi imeendelea tangu mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi wa 8 kati ya tarehe 4 tukapewa haki ya hukumu kwamba sisi tuna haki ya kuishi pale. Na ile nakala ya hukumu tumeipata, tunayo. Kabla ya hapo tulikuwa tumeenda kesi ya mwisho, maana jaji wetu alikuwa kwenye kesi tulivyoelezwa, tumwambia ameenda kesi za Afrika Mashariki, ndio sababu tukachelewa mpaka ikafika mwezi wa 8.
Tulianza mwezi wa 5, mwezi wa 8 tukapewa hukumu hiyo. Lakini bado kama haitoshi, tumevamiwa tena mwezi huu tarehe 25. Mkuu wa wilaya amekuja akasema watu wote wanaishi eneo hili wataondolewa, wanatakiwa wafungue akaunti, wafidiwe kilichoandikwa. Sasa kilichoandikwa, mimi nikamuuliza mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naishi miaka ya utoto wangu na uzee wangu na ukubwa huu na umri wangu huu hapa hapa. Wewe umeajiriwa, siku utakuwa unaondoka kwenye kazi, utaondoka na mafua yako ya kinua mgongo. Mimi kinua mgongo changu ni ardhi hii ninayokalia na ninayolalia na ninayo ngoja inifunike baadaye. Unaponiambia mimi nitaondolewa kwa kufidiwa miti na nyumba, na afadhali ungeninyima miti na nyumba ukanipa ardhi yangu, maana ndio kula yangu ya maisha yangu yote yote, na ndio mkula ya watoto wangu, ndio kula ya wajukuu wangu, ndio maisha yangu, nasomeshea, ndio nalishia, ndio navalia, ndio na kila kitu. Hata nikitoa yule mchango na kodi mimi nalipa kwa sababu ya ile ardhi yangu. Nitaenda kuishi wapi? Unaponiambia nitafidiwa niondoke, niende nikaishi wapi? Angani naweza nikaishi? Hata ndege mwenyewe anashindwa kuishi angani, anakaa kwenye ardhi, maana anakalia mtu yoyote ardhini. Mkuu wa wilaya akaona kwamba ni magumu, akasema ardhi mtafidiwa. Amesema mtafidiwa ardhi, akasema atatuma wataalamu wa ardhi. Hiyo juzi tarehe 25 atawatuma waje hapa wakaongee na sisi, waje na katibu tarafa amwakilishe, na watu wa kadi kwa watakuja pia, na watu wa kufungua akaunti watakuja. Cha kusikitisha, jana hiyo tarehe 26 hakuna cha mkuu wa tarafa, hakuna cha watu wa ardhi, hakuna cha watu wa Kadiko. Kilichofuata ni watu wa NMB benki wanakuja kusema tumetumwa na mkuu wa wilaya kuja kuwafungulia akaunti. Mimi kilinisononesha nimuuliza, unatufungulia akaunti ya shilingi ngapi? Ya nini? Ni nini nilichokuuzia? Au nini ninachouza useme na hela? Mimi sijavuna mwaka huu, useme na mavuno nimeuza nifungulie akaunti. Mimi nashindwa nifanye nini? Niliona waojifu mtendaji wa kata akasema mkikataa tunaweza tukatumia bunduki tunaweza tukatumia chuma. Aliposema tunatumia chuma akamtukana mwenyekiti wa kitongoji kwamba wewe ni mnafiki unachochea watu. Nikamwambia mtendaji kata, hata hivyo unafanya vibaya kwa sababu sisi hatukuja hapa kwa vurugu. Tumewaeleza watu wa NMB kwamba hatuwezi kufungua akaunti maana hatujui tunafungulia akaunti nini, hatujazungumza, mashamba yetu hayajatathminiwa na mkuu wa wilaya jana anasema atatathminiwa. Mwandishi wa habari, hilo ni swala la muhimu. Wao wanasema wanafanya watu hawajatueleza kwa wastani, hawajatueleza. Maana samani mwandishi, mambo yote haya yanafanya nayo kueleza mwanzo mpaka mwisho. Hatujawahi kukaa kikao na mtu yeyote wa serikali yoyote yule kwamba tunafanya hili kwa manufaa haya wala hili wala hili. Wao wamekuja tu na kutumia na bunduki. Basi ndio mwanzo ninaokuambia, mwanzo ni bunduki kuziona na magari washawasha na mabomu ya machozi. Hakuna kitu cha kukaa siku moja tuongee zaidi ya yule Emanuel alipokuja juzi tarehe 25 mwezi wa 10 na mwezi huu wa 10. Alipokuja akaongea na sisi kwa mkia jana tarehe 26. Hatujakuwa na kiongozi yoyote yule wa serikali tukajadiliana swala hili, bali ni uvamizi. Tumevamiwa na mitutu ya bunduki. Sasa hivi tuna mgonjwa anaumwa, mama mmoja alinyang'anywa maiti. Nielewe hicho. Alikuwa ndugu yake amefariki akiwa pale ndani, tukaondoka kesho tunataka kufanya utaratibu wa kumazishi. Wakasikia kwamba kuna mtu amefariki eneo ile, wameliweka beacon. Waliweka shule maiti wakaenda kuzika wao. Jirani wa yule mama, na mama yule hakujua maiti yake imeenda kuzikwa wapi mpaka leo ninavyokuambia, mpaka leo hii ninavyokuambia. Yule mama akaanza kupata pressure na kisimama anaanguka. Hata leo ingekuwa ningekumuita aje hapa umsikilize. Hana uwezo tena, ameshapata ugonjwa wa stroke. Mwili wako umeisha nguvu kwa sababu ya kunyang'anywa maiti yake. Anasema mimi nimenyang'anywa ndugu yangu, nitajuaje kaburi lake? Mpaka leo hii ninavyokuambia ndivyo ilivyo. Walimnyang'anya mama mmoja anaitwa Asiza Yohane.
Yaani nani walichukua maiti?
Watu wa Kadiko walichukua maiti na gari lao na jeneza walikuja nalo wao, wakachukua wao wakaenda nayo maiti wakaenda kuzika wao. Hatujui walienda kuzika wapi mpaka ninavyokuambia hivi. Taarifa hatunayo, wamechukua wao. Alafu kama haitoshi, mama mwingine alianza ugonjwa huo, tulikuwa tunaenda naye mahakamani. Juzi wiki iliyopita tumemzika, amekufa. Amekufa baada alisema ni nafuu angenipiga risasi niishe. Sasa mimi nakaa huku nafanya nini huku duniani? Nini nini? Nikamwambia mama, kwa hiyo unavyoenda kuja njiani utatutesa. Tunaumia. Na kuomba hivi, baki nyumbani tuende mahakamani, nitakuletea kila siku taarifa. Tumemwomba, amekaa kama wiki moja. Siku moja tu pap akazimia, amepelekwa hospitali Tengeru, wameshindwa, amepelekwa Mount Meru, amelala pale siku mbili, amekufa, tumemzika. Ni hilo suala. Wengine wako nyumbani wanaumwa, wanatibiwa, wengine kwa kienyeji hospitalini, hawana raha tena, watu wameshapata shoku mbaya. Ninavyokuambia watu wana shoku mbaya za Samaria.
Mimi nahisi wanatumia kwa sababu wana hela fulani wanataka kumwaga huko, ndio sababu wanatumia. Mimi nasema wazi, kuna hela zinatumika, ndio maana wanatuonea. Maana ingekuwa sio hela, kama ni sheria, sheria zinafuatwa na kila mtu wa serikali na mtu mwenyeji na mtu wa kawaida. Wanaacha hivyo kwa sababu wao wanatumia zile hela kuzifanyia kazi zao za kutunyanyasa na kututesa. Hivi mimi naondolewa, naambiwa nahamishwa. Nalipo hivyo visenti vya nyumba na miti. Nipe nikaishi wapi? Sina hela, nimeuawa. Na watoto wangu ndio nao watoto 14. Nikiwaacha huku, nani atawaangalia? Watauawa na risasi wakiitwa panyarodi. Watakuwa makahaba. Hawatakuwa na msingi. Maana mtoto wangu anakula shamba lile, anavaa, kila kitu anachofanya ni ile shamba. Akipelekwa hivi mtoto wangu si ataenda kuwa panyarodi wa Dar es Salaam wa kupigwa risasi na mapanga na kwenda kunyang'anya watu. Nchi inakuwa na watu waizi kwa sababu ya kusababishwa na watu wanaotujiita serikali. Nchi inaleta maafa makubwa, watoto wa makahaba wazidi mijini kwa sababu ya hawa watu wanaojiita serikali. Naomba hili liwafikie. Tena ningeomba lifikishwe kwa rais alione kama ni halali watoto wetu sisi waende wakatembee njiani, maeneo walikuwa wanalima, wanakula shibe, wanalala, wanakunywa kwa raha, wanasoma.
Mi naitwa Filipo Emanuel Nko, mwenyekiti wa kitongoji cha Bondeni, kijiji cha Samaria, kata ya Maroroni. Mwaka jana mheshimiwa wetu mbunge alifika kijijini kwetu Samaria na akatuambia kwamba amekuja kutuhamasisha ili kwamba tuwe tayari, kuna ugeni utakuja kwetu kwa ajili ya mashamba ya Kadiko. Lakini baadaye alipoondoka mheshimiwa mkuu wa wilaya naye alikuja akatupa hamasa ile ile kwamba tupishe zoezi la uhakiki wa mipaka ya eneo lile. Na tulipofanya vile tukapisha, wakatuambia kwamba baada ya lile zoezi viongozi wa serikali pamoja na watu wa Kadiko watakuja kuongea na wananchi, lakini hilo halikufanyika. Kilichoendelea ni kwamba walirudi awamu nyingine kufanya tathmini kwa mtu mmoja mmoja. Baada ya ile tathmini hawakurudi, waliondoka hivyo hivyo, ikawa kimya. Lakini baadaye sisi kama wananchi tuliondoka na kwenda mahakamani tukafungua kesi. Wakati kesi inaendelea, juzi tarehe 25 Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja akatuambia kwamba tunahitaji kwamba tufungue akaunti, watu wa NMB watakuja siku ya jana ambayo ni tarehe 26, lakini watakuja pamoja na watu wa ardhi pamoja na watu wa Kadiko. Lakini jana watu wa benki tu NMB ndio walikuja. Tulimuuliza yule meneja maswali kabisa, lakini hakuweza kutujibu. Yeye alituambia tu kwamba ametumwa wananchi wale wakafungue akaunti. Kwa hivyo, ndugu mwandishi wa habari, sisi hatujakubaliana na hilo kwa sababu tathmini ile iliyotathminiwa hatujui fidia yake ni nini, na hizi akaunti tunapoambiwa tufungue hatujui tutakapofungua ni nini kitakachoingizwa kule. Kwa sababu gani? Tathmini iliyofanyika ni tathmini ya makazi tu, zikiwa ni nyumba, lakini na miti. Habari ya ardhi haikutathminiwa, na sisi tunachotegemea katika makazi yale ni ardhi, kwa sababu sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji, hatuna namna nyingine. Na ukizingatia au ukiangalia, kijiji chetu kimesajiliwa kisheria, kina hati miliki, na wananchi katika maeneo yale wengi wana hati miliki. Hivi kwa nini serikali itusajilie kijiji, lakini leo hii tunafanyiwa tathmini ya makazi tu na miti tuliyootesha? Hapo tukashindwa kuridhika na kuona kwamba tupate waandishi wa habari ili kwamba kilio chetu kionekane, tuzidi au tupate msaada.
Lakini bado hawajui kwamba, bado hawataki kujua hilo. Nimejaribu kuwaeleza, hawataki kujua, wanasema ondokeni tu, ondokeni tu. Wanasema watatupa kinua, sijui kifuta machozi. Watupe kifuta machozi ya nini? Kama sisi ni wafamisi, kwa nini watupe kifuta machozi? Kwa nini kifuta jasho? Kwa nini tulipwe? Alafu jana walipokuja kutaka ule wa benki, baada ya kuona wananchi wamesema hatupokee, wanasema basi tutatoa bure. Tukasema hii ya kutolewa bure, kufungua akaunti bure, hivi ni ukweli kabisa au ni wizi? Tukaona kama ni wizi.
Tukamwambia pamoja na bure sisi hatutaki, kijiji chetu kimekataa. Baada ya wananchi kusomewa ile hati ya mahakama ya ushindi, judgment ya mahakama. Basi kwa hiyo bado tunasikitika, serikali inatusumbua, inaingilia mahakama. Kwa nini waingilie mahakama? Nasikitika, hatujamwambia kwa sababu wamekuja na maaskari. Alafu fununu niliyopata, maana mimi ndio naongoza pale, mimi ndio namba moja katika kijiji hicho. Fununu nayepata wanasema ule mtu ni mjuaji, wakileta leta maneno tunaingiza kwanza ndani, alafu mkutano uendelee. Na mimi nikafunga mdomo, lakini jana nimeweza kutoa watu wakajua kwamba tumeshapata ushindi. Basi shauri yangu kwa mkuu wa wilaya ni kama hana habari hiyo, nimletee hiyo sio stop order, judgment, ushindi ya kesi. Kesi ya msingi tunafungua, tumeomba kufungua tena kesi ya msingi. Kwa nini watufamie? Shida yetu ni kwamba wasitusumbue, wasitusumbue, wasubiri mahakama, mihimili ya mahakama itoe nini maamuzi ya mwisho. Kama watatulipa kihaki sawa, wasipotulipa watupe ardhi mbadala sawa, maana ardhi hii ndio kisima, ndio tunachimba tunapata maji. Mbuzi tulio nayo wanakula majani pale. Sisi wenyewe maisha yetu tunalima shamba na nyumba ndio tunajengea pale. Hivi leo nikipewa hata gunia 10 ya pesa nitakwenda kujenga hewani? Mimi nanukuu usemi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, alisema hivi, hata mtu aliyesaliwa leo atakuwa na haki katika ardhi ya Tanzania. Hivi mimi sina haki katika ardhi ya Tanzania? Au kwa kuwa mimi ni Masai na Meru, maana ni jamii moja hiyo? Kama tunaambiwa nyie makabila haya mawili hawana haki ni sawa, lakini watu watupe wasi.
Juzi mkuu wa wilaya kuja, na alipofika tulifurahi sana, tulifarijika sana, sababu vipindi vya Beacon kuja tuliona tukasema ni vita. Magari yalikuwa yanapita ni ya kijeshi, magari ya washawasha, silaha nyingi sana. Hiyo ilipopita ikaja tena msafara mwingine, tukaingiliwa nyumba hadi nyumba, bunduki, silaha, mabomu ya machozi. Tunauliza ni nini jamani? Tunaambiwa sisi hatutaki maelezo, hatujaja kwenye mambo ya mazungumzo. Tukaambia ni shida gani jamani? Tunaambiwa hapana, sisi hatutaki maelezo. Maelezo watakuja watu mtakaye waoji, sio sisi. Basi kabidi tukanyamaza, wakaondoka. Walipoondoka wakaweka nyumba alama nyekundu, wakaondoka. Walipoondoka wakaja wengine waliokuja na zile picha, wakasema tunakuja kuhakiki. Nikaambia jamani, naomba hizi picha niangalie ni nini umeandika hapa. Nikaambia hauna ruhusa ya kuangalia, unaangalia nini? Nikaambia je, kama unaninyonga? Akaniambia nimekuambia hauna ruhusa hiyo, hauoni uoni maaskari pale nje. Nikamwambia kwani ninakupiga? Sina haki ya kuuliza. Akaniambia bwana, una haki. Basi pale kidogo basi nikaambiwa saini, nikasaini, nikaambia lakini nimesaini kitu nisichokijua. Akasema sawa, hamna shida. Basi wale watu wakaondoka. Ilikuwa ni watu wa Kadiko. Hawa watu wa Kadiko wakaondoka. Walipoondoka juzi tarehe 25 mwezi huu wa 10, mkuu wa wilaya ndio alipoingia. Alipoingia tulifurahi, tulipata uhuru wa kuongea. Tukasema asante sana mkuu wa wilaya kuja. Umekuja vizuri, manake leo tuna amani. Kweli tulifarijika. Tukasema, tukamuuliza mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya umekuja, umetuambia kwamba hapa mnatakiwa tureziane, mnaama. Tukamwambia sawa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya na imani kwamba watu waliokuja hapa kutuingilia hapa Tulihesabiwa baba na mama, watoto hawakuhesabiwa. Mimi na watoto 8. Kaambia mkuu wa wilaya, hawa watoto 8 tunakuachia wewe au Kadiko au Samia. Tuko kijiji cha Majengo watu 300. Hawa watu 300 hawajahesabiwa watoto. Kuna baba wenye watoto wanawake 4, kuna mwenye 3, wako mpaka wanawake 6. Sasa hawa watoto ambao hawajahesabiwa ni wanani? Au hii sheria ya Tanzania haitaki watoto? Haitaki watoto? Maanake watoto kama mimi nitaondoka, watoto nitamwachia nani? Na mbona mtu akitoa mimba ya miezi 5 inafuatiliwa hata kama ameweka chooni, mpaka inapatikana mtu aliyotoa mimba, mpaka inapatikana yule ambayo bado hajaja duniani ana haki. Je, hao walioko duniani hawana haki? Nikaambia mkuu wa wilaya, hebu angalia hawa watu. Hivi kweli watu kama hawa wanaangalia mawingu na ardhi, mvua inyeshe ndio wale. Miaka hii 3 haijanyesha, wako tu kwenye hii ardhi, si wasomi, kipato chao ni Mungu, labda rais awasaidie msaada, labda posho walete, ndio hilo. Sasa hebu niambie kweli, kwa hii nchi yetu kuna mashule yamejengwa hapa na sekondari, tukiama hapa hayatakuwa mahame? Watoto wa sekondari wako hapa, watoto wa sekondari wanatudai, wa shule wanatudai. Samia ametujengea shule na masekondari nzuri sijawahi kuona. Leo unaona, leo tunaambiwa tuondoke. Basi na sisi tukaambia mkuu wa wilaya, tunaomba basi, tunakulaga ardhi, hebu tunaomba ardhi nyingine tutaenda kulisha nayo hawa watoto. Maanake kama utaniambia nitakulipa nyumba, hatulagi nyumba.
Kikubwa zaidi ambacho kinaendelea sasa hivi ni nini kuhusiana na Kadiko pamoja na nani?
Kikubwa kinachoendelea sasa hivi ni tuna tathmini ilishafanyika, sasa hivi tuko kwenye hatua ya kulipa fidia. Na tunachokifanya sasa hivi ni kwa wiki hii ambayo tumeanza tarehe 26 ilikuwa ni kufungua account kwa wale wote ambao walipitiwa na fidia na tathmini ambao wanatakiwa kulipwa fidia.
Ambapo kama nyumba ngapi ambazo zinapaswa kuondoka sasa kupisha?
Idadi ya nyumba sasa ni nyingi.
Vijiji viko vingapi?
Kwenye eneo langu vijiji ni 4.
Okay.
Vijiji 4. Kuna Malula, kuna Majengo, Majengo Kati, kuna Kaloleni na kuna Samaria.
Sawa.
Yeah.
Lakini wengi wanasema kwamba kuna
Na kaya ambazo zitapata fidia ni kama 600 na kitu.
600 na kitu.
Yeah.
Na wengi wanasema kwamba kuna kesi ambayo iko mahakamani ambayo imefunguliwa na kuna stop order ya kuhusiana na hicho kinachoendelea.
Mimi sijaiona wala sijaletewa ofisini kwangu. Naomba ushirikiano tumalize hili zoezi ili tuweze kukamilisha fedha. Serikali imeshatoa fedha ili tuweze kumaliza zoezi hili kwa wakati na kwa amani, ili serikali iendelee sasa na kuendeleza lile eneo na utanuzi wa airport ili iweze kuendelea kutumika. Kama mnavyoona sasa hivi kuna mafuriko makubwa, ndege zinakuja kwa wingi, wageni ni wengi. Kwa hiyo kuna mahitaji makubwa ya kuweza kutanua hiyo airport.
Mwisho kabisa, zoezi hili ni la hiari ama la lazima sasa?
Una maana gani la hiari au lazima?
Yaani kwa maana kwamba kuna wale ambao huenda hawataki kuondoka na vitu kama hivyo.
Wangekuwa hawataki kuondoka wasingeshiriki kwenye tathmini. Kwa hiyo wote walioshiriki kwenye tathmini wako tayari, na mimi nilienda kutoa elimu na kuwataarifu kwamba ile tathmini iliyofanyika, mchakato umeshakamilika na fedha zimefika. Kwa hiyo sasa hivi tuko tu kwenye utekelezaji. Matarajio ni kwamba ifikapo Novemba 20 tuwe tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa mpaka tarehe 31 ni kufungua account. Na baada ya hapo tarehe 1 Novemba ilikuwa ni kuanza kuingiza fedha kwenye akaunti za wahusika. Kwa hiyo na ninaamini zoezi linaenda hivyo, na ifikapo tarehe 20 Novemba tunatakiwa kuwa tumemaliza ulipaji wa fidia. Kama kulikuwa hakuna nani ya labda maafisa wa kutosha kwenye ufunguaji wa akaunti, hilo litaangaliwa, lakini target yetu sisi ni tarehe 20 tuwe tumemaliza. Kwa hiyo tutawaambia wenzetu wa benki waongeze speed ili tuhakikishe kwamba tunakuwa ndani ya muda. Hatuna mpango wa kuongeza muda. Kwa hiyo na ninaomba wananchi pia watoe ushirikiano, kwa Sababu hatuna muda mwingine tena wa kuongeza. Kwa hiyo watoe ushirikiano ili zoezi hili tulikamilishe kwa wakati.
Tufike mahala tuoneane huruma. Niliwahi kusema humu ndani, kama bunge tunaletewa hizi taarifa kwa ajili ya kuzungumza na kwenda nyumbani, ni bora mkabadilisha utaratibu mkamalizana huko nje kwa nje, kwa sababu mimi najiuliza, tunazungumza kila siku kitu kile kile. Nataka nizungumze kitu kinaitwa Kadiko. Huyu Kadiko ni nani kwanza? Mimi nataka kujua nyuma yake kuna nani. Kwa sababu mimi kabla sijawa mbunge kina Zitto Kabwe wanakaa pale wanazungumzaga Kadiko. Mpaka leo Kadiko yule yule tunahangaika kila CAG. Ni nani yuko nyuma yake? Au na yenyewe ni Chalinze ile? Eh? Au na yenyewe ni ile Chalinze ilikuwa ina haina mwenyewe nyuma yake? Kwa sababu najiuliza kila mwaka tunazungumza kitu kimoja kile kile. Nakumbuka rafiki yangu Mbarawa mwaka jana Songe alichangia pale, mheshimiwa mbunge wa Itilima, ukasimama hapa kwenye kuhitimisha ukasema unairudisha TAA. Sasa bado tena Kadiko amekuja humu ndani. Na bado mwaka jana tumeona tena mwezi wa ngapi amesaini tena mkataba na Waarabu kuchukua airport ya Arusha. Sasa mnatuchonganisha tu na watu, maana watu ni hawa hawa tunakutana mitaani. Kwa kweli kama hatuwezi kuwa na meno bunge ya kutoa maamuzi na serikali ikafanyia kazi, hatuna sababu ya kuleta humu ndani. Mnakuja kututafutia uadui tu. Unamzungumza IGP, unamzungumza jenerali, halafu unakutana naye huko. Sisi ni binadamu, ukikosea kadogo sitamalizia hasira.